Mtazamaji wa Carrymastory, leo Jumanne ya tarehe 13 hapa kutokea Jangwani, maeneo ya karibia na Msimbazi, naweza nikaongea hivyo na kuona nielewa kabisa. Klabu ya Yanga kama unavyoweza kujua, siku ya jana iliweza kumfunga Azam 1-0 na kuweza kuibuka kidedea na kuweza kupata ushindi na kuweza kushinda katika michuano hiyo ya FA Azam Federation Cup. Sasa leo Yanga na club zima pamoja na mashabiki, wachezaji, viongozi, hata baadhi ya wasanii kutokea kwenye industry ya muziki, inamaanisha mpaka Diamond. Na kama unakumbuka siku za nyuma ziliweza kufanyika sherehe fulani hivi, Rayvanny akaja na vitu kama hivyo na wasanii wengi, lakini na leo pia ambapo leo ni tarehe ya 13 ya Jumanne hapa Jangwani, Diamond leo na Yanga wapo katika kusherehekea ushindi ambao unafululiza mara kwa mara kutokea katika klabu hiyo ya Yanga. Kama tunaweza kukumbuka kombe la Kafu Yanga wameweza kuua kinoma noma, wameweza kuwakilisha vizuri Tanzania mpaka mama Samia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu aliweza kuhusika kwa namna moja au namna nyingine kuwa motivate wachezaji au kuonyesha upande wake yeye katika kuwasapoti kwa kila goli kuweza kulinunua. Tunakumbuka hela nyingi tu ziliweza kuenda kwa wachezaji wa klabu hiyo ya Yanga, na pia ilitia chachu kuweza kuleta ushindi na mafanikio na furaha ambayo leo hii wameweza kukutana kwa pamoja na kuhesabu yale mafanikio yao yote ambayo wameweza kuyatimiza kwa kipindi hichi kifupi, ambapo imekuwa kama mfano wa kuigwa kwenye klabu zingine na watu mashabiki pia wakiwa wakijimwambafai kwa kujivunia klabu hiyo kwa vitu ambavyo vinavyoendelea. Japokuwa kuna mambo ya fei, sijui mambo vitu gani, lakini klabu ya Yanga wanaonesha kama hawana shida, wameweza kumaliza pia mlolongo wa Fei. Fei tayari yupo tena Azam kule, na huku mambo mengine yanaendelea na furaha zinazidi kuendelea, na kama unavyoweza kuona mashabiki wakiweza kuwasili wakifika maeneo haya na kuachana mashabiki tu na wachezaji mpira pia, magari kama unavyoweza kuona huku nyuma pia yaliweza kufika maeneo haya hapa, na tupo hapa katika jengo lao kabisa hapa la Jangwani la klabu hii ya Yanga, na nikwambie tu hao ni majirani wa Msimbazi, na ndio maana hata urafiki wao umeweza kuwa wa nguvu zaidi na ukaribu zaidi. Sasa mimi nikwambie Carrymastory ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kukuletea zile matukio yote ambayo yataweza kutokea hapa. Nikusihi tu endelee kukaa na sisi, kama umeweza kuona hili na kuna lingine hata tegemea kuwepo hapa katika kufanya furaha hii ya wana Yanga, mashabiki wa Yanga kukamilika. Mimi naitwa Twitch kutoka Carrymastory, kana mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.